Macho kodo kodo kodo, fumbua macho, macho kodo kodo kodo, wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.
Waze, waze, samahani. Pesa yangu imenipotea tu.
Ulikuwa unafanya nini kweli?
Kweli nilikuwa naenda dukani imenipotea. Uhakika sasa.
Haya.
Haya, asante.
Sikiliza. Wewe ukitumwa kama hutaki bora useme.
Na kama kushachoka kukaa na sie, nenda zako kwenu. We kuntuma tokea asubuhi, nenda dukani, mchele kunshindwa nkuleta, watu wataka kufa kwa njaa. Kumkusudia ni we? Desituri hizi nyie sizitaki. Nkikutuma tumika, hutaki sema mapema. Hao mchele wapi?
Ah, kake nakutwa ni mtihani.
Kunkutwa ni mtihani. Mtihani gani?
Bahati nzuri nakwenda mpaka dukani, shapimiwa mchele kila kitu. Sasa naingia mfuko nitaka nitoe pesa nilipe, naangalia pesa haimo, shanipotea zamani.
Weye kusharudia ile ile tabia ya zamani ya mkono mkono, kwa sababu tokea watoka Pemba nyie mliambiwa bwana huyu ndugu anachukua, lakini una tabia ya mkono mkono. Nisiamini kuanzia saa hizi ndo nayaamini na nasadiki hasa. Nkasema a mleteni tu, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Atajirekebisha huyo, atapata kutafuta maisha. Leo hii nakupa pesa ya kijiko, kushaiba, kusharudia tabia hiyo. Pesa naitaka, pesa naitaka tupate tukanunue mchele. Kwanza tushachelewa.
Sasa mwezi vipi wakati ile pesa nishakwambia nipotea kibahati mbaya, mimi sikusudi wangu kwamba niitupe hata. Mimi zile njia zote ambazo ninakwenda narudi mule, sijaikuta hata swali hiyo.
Bahati mbaya watu wawezekea hizo,
Na hivyo unapopiga kelele kwamba majirani wasikie au
si majirani kusikia hapo mpaka vyambo vyengine. Nataka wajue kwamba wewe umwizi.
wapata dhambi. Maana wanisingizia kesi ambayo hata sijaifanya mimi. Pesa inipotea kibahati mbaya.
Nakusingizia, nakusingizia pesa isiyo kumbe enda dukani unaileta. Saa hizi nataka kukamata mguu kwa mguu mpaka pesa ulikoipeleka. Abe rudi huku huku pesa ulikoipeleka.
Unaipeleka wapi?
Mtume jasho langu ala kuja hapa wewe
Wanumiza, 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 wanumiza.
pesa utaitoa, nakwambia pesa utaitoa.
Jamani, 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 jamani.
Tulia, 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 pesa yangu, pesa yangu.
Achana, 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 achana.
Wani
Achaneni kwanza jie.
Tuache, simwachi hata siku tatu.
Achaneni kwanza jie.
Huyu nikimwacha pesa yangu siipate, atakakimbia.
Kwani nini?
Nimwache vipi?
Kwani kuna nini?
Kanibia, kanibia pesa yangu ya kijio.
Kakubia shilingi ngapi?
5,000 nzima. Pesa yangu atakaitoa.
Sikiliza.
Nakwambia pesa yangu atakaitoa, sina cha kusikiliza hata kimoja.
Sikiliza. Hiyo shilingi 5,000 nimeokota mie.
Mpa pesa yangu. Kama kuna iokota weye unipe pesa yangu.
Hiyo pesa katokea mtu kasema ni yake, kwa hiyo nikampatia.
Kushaniua. Kushaniua, kushaniua, hiyo ni pesa yangu ya kijionani hiyo tu. Mfukoni sina nyingine. Ela ndani haimo. Ah, kunkosea. Tena kunkosea pakubwa. Kwa sababu siku zote Unapookota jambo la thamani, hususa pesa, asitokee mtu tu akakwambia yake ukampa. Lazima kwanza umuulize maswali ya kina, yakishakuridhisha ndiyo umpe. Watakiwa kwanza, ukiwa pesa ukiwa na lengo hasa la kumrejeshea mwenyewe, ukiokota pesa ukiwa na lengo la kumrejeshea mwenyewe, akijitokeza watakiwa kwanza uangalie zile pesa, kama si nyingi utamuuliza pesa ngapi. Akishakutaja idadi utageuka hivi kidogo, utazihesabu, utarudi tena utamuuliza nkongwe au ni mpya. Akishakujibu ukiona kweli ndio utampa. Lakini kama leo hii mimi sina kijio kunifanya ni hivi,
Naomba radhi mzee mwenzangu, kweli nimekosea, lakini elimu unaonipa mimi nitaitumia, wengine nitawaambia. Lakini kwa upande mwingine vile vile, mzee mwenzangu, na wewe umekosea.
haya ninakosea vipi?
Ewa, umekosea kwa sababu ya kwanza umempiga huyu, na kitu cha kupotea ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo katika kumpiga huyu umeleta jambo la udhalilishaji, na katika udhalilishaji serikali haifumbii macho. Haya, je, ukiulizwa sasa hivi umempiga huyu, umemdhalilisha, unao shahidi?
Tena kanidhalilisha kweli kweli, maana tokea huko aniburuta kila kinifikicha njia huyo namwambia hapo pesa menipotea kibahati mbaya, kanishikilia namuibia, anataka muibia alafu mkale wapi mie kwa mfano? Basi yeye niamini. Ah.
Nakosea kweli, nilichofanya hasa si kizuri. Tajirekebisha, twenzetu tukatafute riziki nyingine.